Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, leo katika Instagram page ya mchambuzi maarufu wa michezo na mkurugenzi wa uendeshaji na vipindi Clouds Media Group Shaffih Dauda aliweza kuposti orodha ya vilabu 10 ambavyo ni maarufu ama vina mashabiki wengi zaidi barani Afrika, huku akiitaja Simba Sports Club kushika nafasi ya 10. Baada ya post hiyo kumeibuka mjadala mrefu sana ambao umeonekana mashabiki wengi wakitoa hoja zao, wengine wakikubaliana na nafasi ambayo Simba Sports Club imepewa, wengine wakipingana na nafasi hiyo kutokana na jinsi ambavyo rate zilikuwepo. Sasa mimi nitakuonesha hiyo rank ambayo imetolewa ama imepostiwa kwenye kurasa Instagram wa Shaffih Dauda, alafu kisha tutakuja kuangalia hoja moja moja kuanzia yule ambaye amepewa rank namba 1 mpaka yule ambaye amepewa rank namba 10. Mapema leo kwenye kurasa wa Instagram Shaffih Dauda, orodha hii hapa yenye vilabu ambavyo vina fan base ama vina idadi kubwa ya mashabiki barani Afrika. Kwenye orodha hii kama unavyoweza kushuhudia hapo, ya kwanza ni Al Ahly kutokea pale nchini Misri, wa pili ni TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo, anayeshika nafasi ya tatu ni Asante Kotoko SC kutokea pale nchini Ghana, lakini nafasi ya nne inashikwa na ES Tunis Esperance Sportive ya pale nchini Tunisia, lakini anayeshika nafasi ya tano ni Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini, kisha anayemfuata ni Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco, alafu anamfuatia Enyimba ambaye anashika nafasi ya saba kutokea pale nchini Nigeria. Kisha nafasi ya nane inashikwa na Masandawana, hili ni jina la utani la Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika Kusini. Alafu nafasi ya tisa inashikwa na ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Alafu nafasi ya 10 ndiye anasimama bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa namzungumzia Simba Sports Club. Hii ndio orodha ambayo imetolewa na Shaffih Dauda, lakini ye mwenyewe ameikopi kutoka kwa Mickey JNR ambaye huyu ni mwandishi wa habari maarufu kabisa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye ndiye ambaye officially alitoa orodha hii hapo na Shaffih Dauda akaweza kuikopi na kuipaste katika ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha pengine anakubaliana kwa asilimia zinazoridhisha kuhusiana na orodha hii ambayo ilitolewa na Mickey JNR. Lakini sasa hebu tutizame factors ama sababu sababishi ambazo zimepelekea hii rank kuweza kuwekwa kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Ukitizama nini ambacho kina determine ama kitu gani ambacho kinafanya club ionekane kuwa maarufu ama ina fan base kuliko club nyingine yoyote. Kwa mfano club ya Real Madrid inatajwa kuwa na mashabiki wengi zaidi duniani kutokana na platform mbalimbali ambazo Real Madrid imeweza kujijengea. Kwanza ukitizama mitandao yao ya kijamii ina wafuasi wengi pengine kuliko club nyingine yoyote duniani, lakini pia jinsi ambavyo wana ile mahudhurio ya mashabiki kwenye michezo yao mbalimbali pia inawapa factors na kuweza kuwaweka katika nafasi hiyo Real Madrid. Lakini pia na nafasi ya tatu kwenye factors Real Madrid mauzo yao ya jezi ni makubwa kuliko club nyingine yoyote, jezi pamoja na merchandise, yani vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinakuwa na logo ya Real Madrid. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya factors. Sasa hatuwezi tukaangalia hizo factors kwa Afrika kutokana na mambo mbalimbali. Kwa mfano merchandise barani Afrika, uuzaji wa vifaa mbalimbali ambavyo vina logo za vilabu vya bara la Afrika pengine vinafanyika kwa asilimia ndogo na kwa baadhi ya vilabu ambavyo pengine vinapatikana ule ukanda wa magharibi, unazungumzia kina Al Ahly, Raja Casablanca, na sasa hivi South Africa wanaonekana kidogo kuja juu kutokana na biashara ambavyo jinsi inaonekana. Kwa hiyo ni factors zipi ambazo hawa wamezitizama na pengine kuweza kuwaweka Al Ahly waongoze, lakini pia Simba awe katika nafasi ya 10, na watu wengi wamekuja na arguments zao tofauti tofauti. Sasa tukitizama Al Ahly, yeye anaonekana kuwa rank namba 1 kutokana pengine na idadi kubwa ya wafuasi katika mitandao yake ya kijamii. Ukitizama kwenye ukurasa wa Facebook wa Al Ahly ana followers zaidi ya milioni 12 ambao wamelike ile page ya Al Ahly katika ukurasa wa Facebook. Ukienda Instagram the same, ana wafuasi zaidi ya milioni 5.9 na anakaribia kufika milioni 6 hivi sasa, na ndo klabu ambayo ina followers wengi zaidi katika bara la Afrika. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza.
Ambayo inaweza kuiweka Al Ahly kwenye ranki namba 1 katika orodha hii ambayo imeweza kutolewa. Lakini pia ukitizama mahudhurio ya mashabiki wanaoenda uwanjani katika mechi za Al Ahly kabla ya janga hili la virusi vya ugonjwa wa corona, nafikiri utakuwa unakubaliana na mimi kwamba wana fan base ambayo wanahudhuria mechi kila mara, na ukiachana na sisi Tanzania ambao tunahudhuria zile mechi kubwa ama paka promo ifanyike, kule nchini Misri timu zao zinaonekana mashabiki wana utamaduni wa kwenda uwanjani na wengine kabisa wananunua zile season ticket, yani tiketi za msimu mzima kwa kuhakikisha kwamba kila mechi ataweza kuwepo. Kwa hiyo hizo ni factors ambazo zinaonekana, lakini pia mauzo ya jezi kwa Al Ahly pia yanaweza kuwafanya wawe kwenye rank namba 1 sambamba na mauzo ya merchandise, kwa sababu wao kama nilivyokudokeza hapo awali, katika vilabu ambavyo vimepiga hatua barani Afrika, Al Ahly ni moja kati ya klabu ambayo imepiga hatua na inatajwa kuwa ni Real Madrid ya hapa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kwanza kwa upande wa Al Ahly. Ukitizama katika vilabu vingine ambavyo wanasimba wengi wamevitizama kwamba haviwaangushi kwa fan base, ukitizama kuna klabu ya soka ya Enyimba kutokea pale nchini Nigeria ambao wao kwenye Instagram followers bado Simba Sports Club wamewapita, lakini pia kwenye mtandao wa Facebook, Twitter bado Simba Sports Club wana wafuasi wengi kuliko Enyimba kutokea pale nchini Nigeria, sambamba na Tout Puissant Mazembe Englebert ambao wao ukitizama kwenye followers kuanzia Facebook, Instagram na Twitter Simba wamewapita mbali sana TP Mazembe. Lakini iweje sasa Mazembe wawekwe kwenye nafasi ya 4 ili hali Simba atupwe kwenye nafasi ya 10? Fakta mbili ambazo tumeweza kudiscuss hapo za Al Ahly kuwekwa namba 1, nafikiri pia ndio factors ambazo zinawaweka TP Mazembe kwenye namba 5. Fakta ya kwanza ambayo inawapandisha Mazembe na kuwashusha Simba ni mahudhurio ya mashabiki katika mechi mbalimbali ambazo zinakuwa zinapigwa. Ukitizama kwenye uwanja wa Mazembe unachukua mashabiki 20,000 pekee, lakini mechi nyingine za kawaida Mazembe wana kawaida ya kuwa wanaingiza mashabiki average zaidi ya 18,000 kwenye michezo ya kawaida tu ambayo Mazembe anakuwa anacheza nyumbani. Kwa hiyo huwezi kufananisha na Simba Sports Club ambao mchezo wa kawaida tu, kwa mfano mchezo wa Simba na Biashara United haukufikisha mashabiki 25,000, na hiyo inaweza ikawa ni disqualifying factor kwa Simba Sports Club kuweza kuwekwa hivyo. Sambamba na hivyo pia mauzo ya jezi yanaweza akaweka juu TP Mazembe pamoja na merchandise, as pia wao wanaonekana kupiga hatua katika mambo hayo ambayo ya kufanya biashara na kugeuza football kuwa biashara ambayo ina attract fan base na kuweza kuwavutia mashabiki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hizo ndo factors ambazo zinaonekana kuipush TP Mazembe, lakini pia Enyimba, lakini pia umeona Asante Kotoko kutoka pale nchini Ghana ambao licha tu ya mashabiki kuonekana kuwa na followers wachache katika ukurasa wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia wameonekana kuwekwa ranked kama klabu ambayo ina mashabiki wengi, ina fan base kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kitu ambacho wanatakiwa kukiweka akilini na mashabiki wa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania kwamba followers pekee kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook haiwafanyi klabu kuwa na fan base kubwa, bali wanachotakiwa hivi sasa ni kuparticipate kwenye activity mbalimbali ambazo zitawainua Simba Sports Club kwenda kwenye rank za vilabu ambavyo vina fan base kubwa. Moja, kununua jezi na merchandise ambazo klabu itaweza kuzitengeneza. Kwa sasa Simba Sports Club wanatengeneza jezi tu ambazo ni official, zinakuwa zinauzwa na club. Kwa hiyo manunuzi ama mauzo makubwa ya jezi kwa upande wa Simba yanaweza yakawapandisha kwenye ranki hiyo, lakini pia mahudhurio ya mechi za Simba Sports Club iwe ni za ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation ama ile michuano ya kimataifa ambayo Simba wataweza kuanza mwezi Novemba kama ratiba jinsi ambavyo imeweza kupangwa. Kwa hiyo mahudhurio ya viwanjani yatawafanya hawa ambao wanatoa hizi rank mitandao mbalimbali maarufu duniani kuweza kuwa consider Simba kama klabu moja ambayo ina fan base kubwa, lakini kwa sasa nafasi ambayo ipo sio mbaya kwa sababu ni top 10. Unazungumza zaidi ya vilabu.
100 na ushare ambavyo vinapatikana barani Afrika, na ni majiant wengi sana ambao Simba ameweza kuangusha, lakini kubwa zaidi wanatakiwa kuangalia step forward kwa ajili ya kuweza kuingia katika top 5 na hatimaye kuingia kwenye vilabu ambavyo ni maarufu zaidi kwenye top 3 na pia kufika huko mbele. So far hizi ndizo factors ambavyo mimi nimeweza kuona kutokana na rank ambayo imeweza kutajwa hapo. Nipe wewe comment yako, umeshuhudia hiyo rank ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, unahisi ni halali Simba kuwa namba 10 ama yupi ambaye astahili kuwa kwenye rank hiyo ambayo imetolewa katika ukurasa rasmi wa Shaffih Dauda? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.